Mbaya. Kiswahili chako cha kishamba huwezi kuwika mjini. Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza, nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza, mpango wa Mungu jogoo ni jogoo, lazima liwike. Mpango wa Mungu jogoo ni jogoo, lazima liwike. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Amenifundisha kuimba jogoo la shamba, sasa nawika mjini. Sasa nawika mjini. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Amenifundisha kuimba jogoo la shamba, sasa nawika mjini. Sasa nawika mjini.
Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na najua kwamba kuna watu wanatufuatilia kwa njia ya Facebook, wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Kwa hiyo ukitaka kutufuatilia kwa Facebook kule utaandika tu Godfrey Mwakanyamale, basi utatupata. Ukitaka kutufuatilia kwa njia ya YouTube, utaandika Alpha na Omega, Alpha na Omega Ministry Tanzania, basi utatupata moja kwa moja kule kwenye mitandao yetu ya kijamii utatupata. Kwa hiyo hii ibada yetu tunafuatiliwa na watu aina mbalimbali kwa njia ya mtandao wa kijamii. Kwa hiyo tunakukaribisha nawe kule kuingia kule, comment, like, basi tunakukaribisha sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi leo, siku ya leo tuna ujumbe ambao cha kichwa cha somo ambacho nasema kukataa laana ya umaskini. Kukataa laana ya umaskini. Mwambie wenzako kukataa laana ya umaskini. Rudia tena, sema kukataa laana ya umaskini. Rudia tena, sema kukataa laana ya umaskini. Dalili ya mtu mwenye laana ya umaskini, dalili ya mtu mwenye laana ya umaskini, anafanya kazi kwa bidii lakini afanikiwi. Anafanya kazi kwa bidii lakini afanye nini? Afanikiwi. Hiyo ni dalili ya mtu kwamba kuna laana ya umaskini. Dalili nyingine tena ni kwamba anasaidiwa sana, anaweza kapewa mtaji, lakini baada ya muda mfupi tu ule mtaji hana tena, hana nini? Hana tena. Leo kumekuwa na ugomvi kwenye familia nyingi sana, kwenye familia nini nyingi, kwamba bwana, sasa tumekusaidia hata uinuki, tumekupea hata hela pale mahali hapa, lakini baada ya muda mchache tu hauna kitu, hauna nini? Hauna kitu. Sasa hiyo ni dalili kwamba hapo pana laana nini ya umaskini. Sasa laana zimegawanyika katika maeneo aina mbalimbali, zimegawanyika maeneo nini aina mbalimbali. Kuna laana inaweza ikatembea kwenye familia nzima, na kuna laana inaweza ikamhusu mtu tu, ikamhusu mtu, ikamhusu nini? Na ikamhusu mtu yani, lakini kwenye familia wengine wote, watu wengine wote wanafanikiwa, lakini mtu mmoja tu kuna laana. Aisha anaweza akawa ameikaribisha mwenyewe, Aisha anaweza akawa imeanzia kwenye familia, lakini wenzako ameshinda, yeye hajafanya nini? Hajashinda. Hebu sema tena nani, wenzako wameshinda alafu wewe hujafanya nini? Ndio maana kwenye familia unakuta mwingine yuko juu, mwingine yuko. Bwana Yesu apewe sana. Sasa laana, mwambie, hebu sema tena, hebu tuseme tena laana. Hivi wote tunaelewa eh? Tunaelewa eh? Tunaelewa maana ya laana? Rose, unaelewa maana ya laana? Eh? Unajua? Na Mandela hapo? Unajua eh? Ah, sawa sawa. Hivi mtu akikwambia amekulani amekubariki, yaani unaweza kufanikiwa?
Huwezi kufanikiwa. Kwa sasa natakiwa hii nguvu tupambane naye kwa bidii. Hebu sema hata tupambane naye kwa bidii.
Tupambane nayo kwa bidii.
Sema basi kama unawahi. Sema tupambane naye kwa bidii.
Tupambane nayo kwa bidii.
Sema tena tupambane naye kwa bidii.
Tupambane nayo kwa bidii.
Labda kwa hayo machache ukichunguza, wewe kazi unafanya kazi kwa bidii, unaona mafanikio? Kwa sababu sio sawa, sio sawa kwa mtu una akili zako timamu, una macho mawili, una masikio, una miguu, una mikono, nini? Mpaka mwaka mzima wewe unadaiwaga tu. Pana shida. Pana nini?
Pana shida.
Pana nini?
Pana shida.
Una miaka 30 hapa mjini, una kiwanja, pana shida. Una nini?
Pana shida.
Miaka mingapi? Una nini? Wewe unaona nini? Unaona nini sawa? Bwana Yesu sana. Lazima kama watoto wa Mungu lazima tuamke. Lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Hebu sema tena naamka. Rudia tena sema naamka. Sema tena naamka. Sema laana umaskini naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa kwa jina.
Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Sio sawa wewe kila mwaka una shida, tunakimbizana na vikoba. Unakimbizana? Unakimbizana na nini? Alafu uinuki. Maisha namna sio sawa. Sio nini? Hebu sema tena sio sawa. Rudia tena sema sio sawa. Ni lazima kwa mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kumuongeza. Hebu sema tena mpango wa Mungu ni kuniongeza.
Mpango wa Mungu ni kuniongeza.
Sema naongezeka.
Naongezeka.
Sema naongezeka. Sema tena naongezeka. Sema tena naongezeka. Sema tena naongezeka. Sio unatembea na roho ya utasa, unatembea na nini?
Roho ya utasa.
Utasa huu unafikiri usifikiri tu ni kwenye kuzaa, unaweza kuwa utasa kwenye kazi yako, kwenye nini?
Kazi yangu.
Maisha yako mtu anaweza akawa tasa, hayatoi kitu chake nini?
Kitu chanya.
Sio sawa, patakuwa pana shida katika ulimwengu wa kiroho. Patakuwa pana shida katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Unaishi muda wote unafikiria tu kusaidiwa na ndugu, kusaidiwa na nini? Sio sawa, sio nini?
Sio sawa.
Sio nini? Yaani mpango wa Mungu anapokuleta hapa duniani tayari ameshakuambatanisha na baraka zako.
Amen.
Lakini shida inakuja kutokea, kuna watu ambao ni wataalamu wa kubadilisha. Kwa nini? Sasa wakikubadilishia mazingira utaanza kuishi maisha ya laana. Maisha nini? Maisha ya laana ni kwamba kodi ya nyumba unalipa kwa shida, yani inakuwa shida, kula yako inakuwa ni shida, yani kila mara inakuwa shida. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Bwana Yesu sana. Alafu sasa ndio unakuta kula ni shida, kodi ya nyumba ni shida. Alafu na jirani yako au mwenzako hapa ana sabufa kubwa kweli kweli. Wewe utakuwa unacheza muziki wa kwako wakati wewe hujafunguliwa sio wa kwako. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine unanyanyua unani ugomvi unasema hivi, anaweka tu nyimbo za mipasho, anaweka nyimbo za mipasho. Ni jamani, yani ndio ukikaa kwenye laana, yani unajishtukia, unajishtukia shtukia, unaona nini?
Najishtukia shtukia.
Hebu sema Bwana Yesu, leo naomba nitoke kwenye maisha ya laana.
Bwana Yesu, naomba nitoke kwenye laana.
Rudia tena, sema leo naomba nitoke kwenye maisha ya laana.
Kwenye maisha ya laana.
Sema nakataa hiyo roho ya laana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Rudia sema leo nakataa kukaa kwenye maisha ya laana.
Leo nakataa kukaa kwenye maisha ya laana.
Uliza mwenzako, unadaiwa kodi ya nyumba au udaiwi? Bwana Yesu sana. Mwenzako amesema kwa nguvu adaiwi. Sasa mbona unaona wenzako hawajasema kwa nguvu? Bwana Yesu sana. Ukiishi maisha ya laana, ili utakuwa ni unapata tabu, unapata nini? Unakuta na mama mmoja amekopa sehemu mbili, yani alikuwa anadaiwa, akaenda kukopa hapo nani mkopo, badala ya kwenda kufanyia biashara akaenda akalipa deni. Akalipa nini? Akalipa deni. Kwa hiyo huko akaendelea kudaiwa, akaendelea kufanya nini? Alipoona moto umewaka sana, moto umewaka sana, akaenda tena akakopa sehemu nyingine tena, akaenda akalipa pale. Unafikiria maisha ni sawa? Bwana Yesu sana. Ni laana. Unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa nini? Unafanya kazi kwa nini? Lakini huna akiba hata shilingi 20,000 ndani. Huna nini? Mgeukie kumwambia hiyo ni sawa, unaona? Bwana Yesu sana. Na ukitembea kwenye laana, hata ukiona wenzako wanamtolea Mungu, unaweza kusema wanajionesha, wanajifanya. Unaweza kupata shida, unaweza kupata nini? Unaweza kupata nini?
Nasema anajipendekeza kwa mchungaji, anajipendekeza. Na nataka unafikiri kuna mtu ambaye alifanikiwa bila kujipendekeza kwa Mungu? Bwana Yesu sana. Maisha ya laana ni mabaya, ni nini? Nini? Ni mabaya. Bwana Yesu sana. Hakuna watu wote ambao walifanya kitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu alafu Mungu maisha yao akawa vile vile. Mungu alibadilisha maisha yao. Tunaweza tukaona yule mwanamke Mshunami anamshurutisha mtu wa Mungu, anamwambia twende nyumbani, amemshurutisha kweli kweli. Yule mtu wa Mungu akaenda pale akala, afanye akuomba, afanye nini? Sasa mtu mwenye laana wakati mwingine unaweza ukashusha maombi ya nguvu aseme hivi, hata hajaomba, hata afanye. Unaweza kusema hivi, unaweza ukamfundisha mtu kwenye jambo la kuomba. Hata akisema Mungu akubariki, huwezi kujua Mungu ana makusudi gani. Bwana Yesu sana. Lakini tukitoka kwenye maisha ya laana, tukitoka kwenye maisha ya nini? Ya laana. Nataka nikwambie kwamba ni rahisi sana, rahisi sana hata kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Kwa sababu unakuwa una stress ambazo hazina sababu za msingi. Uhakika wa kula upo, uhakika wa kuvaa upo, uhakika wa kupaka mafuta upo, uhakika wa kusema uende Moshi pale nani upo. Lakini unakuta kwamba mtu mwingine hana miaka hata 20 hata Moshi hapa hajaenda. Jamani. Huyu kijana kwa muulize mwenzako, unaona ni sawa? Lazima tukatae laana, tukatae nini? Hebu sema tena, maisha ya laana mimi siyataki kabisa. Sema tena, maisha ya laana siyataki kabisa. Nataka nikwambie kwamba kuishi maisha yani pale ndani unapokaa, pale ndani unapofanya, yani hamna kitu chochote, yani siwezi kutoka kanisani, yani hamna kitu chochote kabisa. Yani ukifika pale ndio sasa uende ukanunue unga, uende pale ndio uende ukanunue mafuta, uende pale ndio sasa kufikiria mpaka wakati mwingine hata akili inachoka, yani unasahau sahau, ndio unakuta unarudi mara kanunue mboga, mara kanunue kitunguu. Sio maisha ambayo Mungu amekuja amekusudia sisi tuishi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani natakiwa ukitoka hapa, kutoka nini? Vitunguu pale vinacheza cheza tu, vinacheza cheza tu. Unafanya nini? Mchele uko pale, unga uko pale, uko nini? Mafuta ya kula yako pale. Kama unatumia jiko la mchina, mafuta ya taa yapo ya kutosha. Gunia la mkaa liko pale. Liko nini? Liko nini? Lakini sio haya, lazima tukaanze kukataa. Tuanze kufanya nini? Tuanze kukataa ya maisha ambayo unaishi kwamba ukitoka hapa ndio kanunue mkaa, wakati mwingine nini, hata unaweza kununua leo unaenda kanisani, unasema ah nilienda. Sasa unaweza kusema mbona umeniuliza kama ulienda kanisani? Maana utayari umefika tu nyumbani pale, umetoa nguo ya kupendeza, umeshavaa nguo inafanana na mkaa mara moja. Lakini sababu huna stock, huna nini? Bwana Yesu sana. Lakini mpango wa Mungu inatakiwa nani, kwa siku ya leo ni siku ya Sabato, inatakiwa tupendeze. Tufanye nini? Tufanye nini? Kwa siku unasikia yani tu, yani kuna hata kasoda kako hapo basi, yani unasikia tu kufurahi, unasikia kufanya nini?
Kufurahi furahi.
Lazima tukatae maisha ya kutokuwa na stoko ndani.
Amen.
Hiyo inaweza ikawa ni mojawapo pia ni laana. Nini?
Laana.
Ni nini?
Laana.
Ni nini? Hebu sema tena, laana na wewe mimi naikataa kwa jina la Yesu.
Laana namna hiyo mimi naikataa kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Laana namna hiyo mimi naikataa kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Laana namna hiyo naikataa kwa jina la Yesu.
Wenzako wana friji mbili, wana friji, wewe una mpango hata kununua hata moja. Una mpango hata kununua nini? Utawekea nini sasa? Si unaweza kusahau ukapanga nguo. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninajitoa kwenye hiyo laana ya kuishi maisha ya kubahatisha.
Najitoa kwenye hiyo laana maisha ya kukataa kwa jina
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 8, mimi nataka mstari mmoja tu, ule wa 8. Ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 18. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Hebu soma.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
ili alifanye imara agano lake,
ili Alifanye imara agano lake alilowapa baba zako Kama hivi leo.
alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yaani kumbe tayari Mungu mimi wa mbinguni ameshatuapia. Hebu sema Mungu wa mbinguni ametuapia atatupa nguvu.
Mungu Atupa nguvu.
Sema kwa sababu kama una uhai. Sema atanipa nguvu ya kupata utajiri ili afanye imara agano alilowapia baba zetu. Kwa hiyo toka vizazi na vizazi, kumbe anataka mimi na wewe tuwe matajiri.
Matajiri.
Maana anatupa nguvu. Kwa hiyo utajiri ni nguvu na umaskini ni nguvu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama hujaishinda hiyo nguvu ya umaskini itaambatana na wewe kila unapokwenda. Lakini kama ukiishinda, nataka nikwambie kwamba baraka za Mungu zinaanza kuambatana pamoja na wewe. Pamoja na Hebu sema tena, hiyo nguvu ya umaskini mimi naikataa.
Na mimi. Hiyo nguvu ya umaskini mimi naikataa.
Rudia tena, sema hiyo nguvu ya umaskini mimi naikataa.
Hiyo nguvu ya umaskini mimi naikataa.
Sasa kama Mungu wa mbinguni, mwambie mwenzako, sisi tunamwabudu Mungu. Sasa naye amekuahidi, amesema anakupa nguvu, au umeikataa hiyo nguvu? Muulize mwenzako, umeikataa hiyo nguvu? Kwa nini sasa maisha yetu yawe ya kubahatisha? Bwana Yesu sana. Umekuja kanisani hapo, umekuja tuna sadaka hata 1000, hata akiba huna. Wewe unaona ni sawa? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu mtu yote ambaye ana 1000, hebu simama, simama juu. Ambaye unayo 1000 hapa sasa, hebu simama juu. Yaani unayo sasa hivi, hebu nyoshe, nyoshe, nani, shika hiyo 1000 hapo. Shika, shika. Nataka unyoshe hela juu hiyo 1000, unyoshe juu. 1000 tu, hata kama ndio zaidi unyoshe 1000. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunaona wengine wamekosa nini? Sasa nikwambia niletee hapa, unaweza ukakwazika. Kama huwezi kukwazika niletee hapa. Leta hapa. Wow. Leta. Leta. Safi. Safi kabisa, leta. Leta. Kama huwezi kukwazika leta. Leta. Kama huwezi kukwazika leta. Leta, leta. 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 Safi kabisa, safi kabisa. Hapa tunaendelea kushinda. Safi kabisa. Kama huwezi kukwazika leta hapa, leta. Leta, leta. Safi kabisa, leta. Ah, sawa, ziko sawa. Ziko sawa. Maisha. Pigia Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leta, leta. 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 Safi kabisa, safi kabisa. Kumbe laana maskini. Sema tumeishinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tumeishinda kwa jina la Yesu. Safi kabisa, safi. Sema tumeishinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tumeishinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tumeishinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe tuko vizuri. Sasa nani utazihesabu asili tumlipe nani, tumlipe fundi wetu ambaye anatutengenezea milango hapa. Mpigie Mungu wako makofi. Zinaingia kwenye ujenzi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema laana umaskini. Sema toka. Sema tena toka. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema injili inaendelea mbele na ujenzi unaendelea mbele. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kweli kama watoto wa Mungu tupambane kukataa roho maskini. Bwana Yesu sana. Ndio maana hata juzi mama amesema kwamba katika nchi ambayo nchi Tanzania iko kwenye yaani katika nchi ambazo zina furaha, anasema Tanzania imeshika nafasi ya 4. Watu wamepinga sana. Watu wamepinga sana. Mama aliongea, alikuwa anasema kwamba katika nani, anasema hivi ameona kwamba katika dunia yote katika nchi 4 watu wake wana furaha. Anasema Watanzania wameshika nafasi ya 4. Bwana Yesu sana. Lakini ukifuatilia kusema kwamba nchi ya Tanzania wengi sana hawana furaha.
Kweli.
Hawana nini? Hawana nini? Ameamka asubuhi umeme hamna, ana nini? Hiyo furaha inapata. Juzi nimekuta mtu mmoja bana analia, anasema wana wiki nzima hawajapata maji. Hawajapata. Utakuwa na furaha? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kupambana na kuombea nchi yetu. Unajua laana ikilisumbua taifa, nataka nikwambie kwamba inatesa mpaka watu wake, inatesa mpaka watu wake. Lakini kama mtu wote tuking'ang'ana hapa kwamba Mungu amesema atatupa nguvu, kwa nini sasa tusipambane tukamwambia Mungu atupe nguvu? Na kanuni ya kimungu hamna, ukiangalia kwenye Biblia yako hamna mtumishi wa Mungu aliyokuwa maskini. Hakuna watu waliotumikia Mungu wakawa maskini. Hapana. Unaweza kupata mmoja tu. Unaweza kupata nini?
Mmoja.
Lakini naye atuelezi kwamba alimtumikia Mungu. Ila tutakuja kumpata. Ni Lazaro ndio maskini. Lakini ukifuatilia wote hapa walianza kwa maisha yao kama Ibrahim kule, babake alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa na miungu. Walikuwa na maisha ya maskini kule, lakini akatolewa na Mungu kule. Baada ya muda mchache akawa tajiri. Kwa nini? Kwa hiyo na sisi hapa tuking'ang'ana kujitoa kwenye hizo laana za familia, za ukoo, za kutegemea waganga, za kutegemea miungu, za kutegemea mizimu hii, nataka nikwambie kwamba tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba laana haimaanishi sijui umesoma au hujasoma. Kuna wengine wamesoma ni waprofesa lakini bado maisha yao ni ya shida. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akang'ana sema ngoja nisome mimi labda maisha yangu yatakuwa mazuri. Nataka nikwambie kwamba hata kama ungesoma namna gani, kama hujaishinda hizi laana, nataka nikwambie kwamba bado itakuburuza. Kwa hiyo nataka tupambane kwa jina la Yesu Kristo. Unapambana, unajitoa kwenye hizo laana. Hebu sema najitoa kwenye hizo laana. Sema tena najitoa kwenye hizo laana. Sema najitoa kwenye hizo laana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ukikaa kwenye laana, hata ukishika hela, laana haikupi kumiliki hela kwa muda mrefu. Kumiliki hela kwa muda mrefu. Kuna vijana kama walikuwa watano, wakawa wamechukua mkopo, wamechukua nini? Mkopo ambayo ilikuwa ni milioni 5. Milioni ngapi? 5. Basi walipofuatilia mkopo, sasa hao wawili wakawazidi wenzao ujanja, wakawazidi wenzao nini? Wakaanza kufuatilia kimya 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 kimya, wakaenda wawili wakazichukua zile hela. Wakachukua nini? Zile milioni 5 zile wakachukua. Walipokuwa wamezichukua, walizichukulia pale maeneo ya karibia na TANESCO pale kuna benki pale, walichukulia pale zile hela. Lakini kwa sababu zile hela kulikuwa kuna laana ambayo haiwaruhusu kushika hela kwa muda kiwango. Yaani unajua kuna laana ambayo inakumiliki, yani kushika 10,000 wala haina shida, haina nini? Haina shida. Lakini ukizidi hapo, wakati mwingine unaweza ukapewa tu shilingi 50,000 kwa sababu umevuka kiwango chako, unaweza usilale usiku. Usilale nini? Ukawa na wasiwasi kwamba utavamiwa. Ukawa na wasiwasi. Ukawa na wasiwasi nini? Kuna hela ambayo unakupa kutembea hata barabara unatembea ukiwa na 1000 ngapi hivi, lakini tukakupa bwana, hebu beba 500,000 hii. Utakuwa kila mtu utamhisia kwamba utaona kama ni mwizi anataka kuibia. Bwana Yesu sana. Sasa walipochukua ile milioni 5 walikuwa wawili. Wakaichukua. Wasema jambo la kwanza walipokuwa na nani, lengo lao walikuwa wanataka waende pale Friends Corner pale. Kuna nani pale ndo wakae, kuna kama nikupandisha hivi siku na barabara fulani waingie pale wafanye nini? Wa nani wahesabu pale kugawana. Lakini wanasema wakashangaa wamepotea, wakaenda kushtukia wako Mbauda. Walikuwa wanatembea tu na mguu, walikuwa wanatoka kule wakapotea. Shangaa kushtuka wako Mbauda hapo. Ndio wanaanza kujiuliza, hivi tuko wapi? Hivi tunakuja kufanya nini? Tunakuja nani? Hivi tunakuja kufanya nini? Sio ndio kufanya. Ndio kabidi sasa wakakodi sasa bajaji. Wakakodi nini? Wakakodi bajaji wao mpaka wakaja mpaka pale. Walipofika pale, yule bwana akamwambia mwenzake, sasa tusiwe wajinga, tusiwe nini? Tusiwe wajinga. Wewe shika hii 20,000, alafu acha mimi niondoke na hii hela nikazuna nini, niende nikachukue ng'ombe, nikaziuze mnadani, kishapatikana faida, alafu nikupe na wewe, nikupe na wewe, nikishakupa na wewe, ndio tuje tuwashtue na wao wengine kwamba chachukua hii hela. Tumeshachukua. Yule bwana akapewa shilingi 20,000. Yeye akakubali, alafu na supu pale na chakula. Na nini? Na chakula. Basi wakaachana pale. Sawa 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 sawa. Yule bwana alipoondoka, alifanya nini? Alikuja akapotea moja kwa moja. Akapotea. Amekuja kuonekana baada ya mwaka, hana hata kitu. Hamna kitu. Serikali ya serikali. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba laana ikikaa kwa mtu, hata ungepewa hela namna gani, lazima utafilisika, utakuwa chini. Kwa wakati mwingine usianze kusingizia kwamba ni hela kidogo, ni hela kidogo, ni hela kidogo. Nataka nikwambie kwamba mahali popote hata kama unapata hela kidogo lakini hauna laana, nataka nikwambie kwamba unafanikiwa.
Amina. Yes.
Ukapata hela nyingi, pana laana. Nataka kwamba ni ngumu kufanikiwa. Bwana Yesu sana. Wewe unaweza kusema mimi napata mshahara 200,000 haitoshi. Lakini mimi nimeshuhudia kabisa kuna mmoja alikuwa anapata mshahara milioni 3. Lakini haifiki tarehe 15 tayari anadaiwa. Mpaka ndio alikuwa ananikopa na mimi. Shida ya hela yani kulingana na wingi unavyopata ndivyo matumizi yake yanafanya nini? Yaani hela ni kama mpira vile, kama nini? Unavyovutika vile. Sasa ndio ukachanganya pakawa na laana hapo katikati yake. Huna nguvu ile ya Mungu ya kuongezeka, ya kufanikiwa. Nataka nikwambie kwamba hata ungeomba namna gani bado utateseka. Ndio maana leo tumekuwa na watu nakuta anakuambia nimefunga siku 30 lakini maisha yake hivi. Nataka nikwambie kwa ni Mungu gani huyo ambaye ni sifuri namna hiyo kwamba sibadilishe maisha yake. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni lazima kama watu wa Mungu tuingie kuchunguza nini tatizo. Nini? Mimi jambo lolote likijitokeza kinachonisumbua mimi sio kuomba. Kinachonisumbua mimi kwamba ili tatizo limekuja kwa sababu gani na limetokea wapi na limebeba kitu gani. Mimi ndo nikishaelewa tu mimi tayari najua kwamba najua kazi yake imeisha. Bwana Yesu sana. Lazima tuangalie kwamba haya maisha tunayoishi ni ya sawa. Mbona neno la Mungu linasema kwa kwamba atatupa nguvu ya kupata utajiri ili afanye imara agano na sisi. Kwa hiyo kumbe kanuni ya kimungu kumbe afanye aweke agano na maskini, maana wakati wote maskini anaweza akamgeuka akanunuliwa. Si amesema hapa kwamba jambo la kwanza anakupa nguvu kwanza, alafu unafanya nini? Yaani anakupa nguvu ya kupata utajiri, alafu ndipo afanye nini?
Imara agano lako.
Imara nini?
Agano.
Kwa nini asifanye imara agano wakati bado ni maskini?
Maskini ombe shukrani.
Bwana Yesu sana. Wakati wote unaweza ukageuka, unaweza kufanya. Ndio maana leo nataka nikwambie kwamba kugeuza watu maskini ukawaburuza ukamwambia twende mkaandamane ni rahisi sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Utawashawishi vipi matajiri waende barabarani hivi? Wachukua kina Balesa au kina Mo waambie twende tukaandamane. Tutafanya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini yako maandamano ya amani ya kutetea maji nini na nini na nini na nini. Bwana Yesu sana. Lakini matajiri wenyewe kwa sababu maji yako ya kutosha. Ya kufanya nini? Kwa hiyo mtu anapoenda kuandamana kwamba kile kitu umefanya kimemkera alafu kinamtesa, anataka apate nini? Mwafaka. Sasa na mimi leo nataka nikuombe kaandamane wote kwa nguvu moja. Maandamano wote kwa nguvu. Wangapi mtaniunga mkono?
Amina.
Wote mtaniunga mkono?
Ndio.
Tuandamane wote kwa nguvu moja, tufukuze umaskini. Yaani kila mmoja tukitoka hapa nasema uko nani, hata mkiongea mtu anasema umaskini mimi siutaki. Umelala unasema umaskini mimi siutaki. Hizi laana mimi sitaki. Haya maisha ya tabu mimi siyataki. Hiyo hali ya namna mimi sitaki. Maisha unakataa. Anasema sana. Ukiwa maskini ina maana utalazimishwa. Wakati mwingine utakula kitu hata ambacho hutaki. Hapo ni. Sasa imekuwa na malalamiko tu, maji ni mabaya, maji ni mabaya. Kwani mazuri yasinauzwa? Bwana Yesu sana. Hamna maji mazuri yanauzwa?
Yapo.
Lakini shida nini?
Hela.
Ndio maana tunataka mimi kwamba tufukuze tukatae.
Tufukuze tukatae.
Hebu sema tena, na ukataa umaskini. Sema tena, ninakataa hiyo roho ya umaskini. Sema itoke na isambaratike kwa jina la Yesu Kristo.
Katika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fungua kitabu cha Misali. Kitabu cha Misali 18. Mstari 18. Hebu angalia mstari wa 23 unasemaje?
Maskini hutumia maombi,
Anasema maskini hutumia maombi,
bali tajiri hujibu kwa ukali.
bali tajiri hujibu kwa ukali. Hebu sema tena, maskini anatumia
Maombi.
lakini tajiri anamjibu kwa nini? Sema nakataa sasa ni umaskini. Sema tena, nakataa umaskini. Unafanya kazi kwa mtu, unafanya kazi kwa nini? Wewe umeajiriwa sijui ni dukani na nini na nini. Unaongea kwa unyenyekevu. Yeye anakugombeza tu. Unafanya.
Mnagombezwa mgombezwi? Bwana Yesu sana. Kwa sababu nini? Bwana Yesu sana. Bosi akiingia, hata kama ulikuwa unaongea na simu inabidi ukate Ya ukate nini?
mara moja. Ndio.
Simu. Lakini yeye muda wote anaongea nani? Na simu. Hata kwa maongezi mengine sio ya kibiashara, sio? Anacheka pale na amekaa kwenye kiti, ukifika pale umeshafuta kiti chake pale, na kaa kwenye kiti pale cha kuzunguka pale anaongea na nini? Na simu. Lakini wewe unasema ah, nakuja baadaye. Ila bosi yupo.
Ndio. Yes.
Bosi Yupo.
yupo.
Hata wakati mwingine unakuta kile kipindi cha nani cha Magufuli, waajiriwa walikuwa matumbo yako moto yako. Yaani wakati wote unaweza kusema unakabia umetumbuliwa hivi. Bwana Yesu sana. Hebu sema hata tunakataa roho maskini. Sema hata tunakataa roho maskini. Sema Bwana Yesu, hii hali niondolee, mimi siitaki kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo naambiwa kwamba elimu bure. Ila leo kuwekea utaratibu yeye apeleke mtoto wake kwenye elimu. Wewe unaona yeye ni sawa? Yesu atupitishe sheria tuondoe nini? Kiingereza kabisa kwenye shule zetu. Ila mtoto wake amepelekwa kwenye shule. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Mimi nachukia sana umaskini. Nachukia sana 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 umaskini. Maskini hana maamuzi yani. Hana nini? Hebu sema tena, maskini hana maamuzi. Bwana Yesu sana. Lakini mtu mwenye hela, hebu sema tena, mtu mwenye hela anaweza kusema akitoka hapa sema naenda Moshi, naenda wapi? Anakwenda. Wapi? Kama utakuwa na maamuzi. Anaweza kutoka hapa akasema hivi ana familia hapa, nani hivi mko hivi hapa, hata tusiende nyumbani moja kwa moja kwenda kupika. Twende mahali tukachome nyama. Tukachome. Wanatoka pale wamekula na wanabeba na nyingine, wanakula na usiku wanalala. Tunafanya. Sasa kama ni maskini, unaweza kuichukua familia? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa sana. Wewe wakati mwingine pima tu kabisa nani finyango unazozikata, unakataje kule nyumbani? Wewe mngeangalia hapo unakuta na majela jela kwenye mikono. Na sisi ndio maana mmegundua mkifika hapo nasema nikatie tu kabisa. Bwana Yesu sana. Tufike mahali tumwambie Mungu wa mbinguni tunakataa hii hali. Tunakataa. Tunakataa nini? Lazima ni mpango wa Mungu kwamba tuwe na furaha. Na kuwa na furaha kwa mwanadamu ni pamoja na kula vizuri. Na kula nini? Sasa huwezi kwa maisha haya kama life yako inakaa vizuri, ni ngumu kula vizuri. Ngumu kula. Utawapeleka nani familia kama unavyotaka. Utaambia ah, sasa bwana najua kuna hali ngumu lakini tufike mahali tumwambie Mungu wa mbinguni hatutaki maskini. Tunakataa hizi laana za umaskini. Tunakataa nini? Kama Gideon ameingia kwenye mateso, yale mateso yaliyosababisha ni nguvu ambayo ilikuwa ya baba yake. Ndio ikasababisha akaitwa nini kwenye mateso. Sasa leo angalia kwamba unapita katika maisha ya namna hiyo, ni je, ni nguvu ambayo ndio kwenye familia au ni mimi mwenyewe nimesababisha? Wakati mwingine tu ulihangaika sana na waganga ukajiletea laana kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, Mungu nisaidie. Sitaki maisha ya laana. Nataka niweke malengo mwaka huu na haya malengo yawekeke. Ifanye nini? Ifanye nini? Yawekeke. Ifike mahali hata mwenye nyumba unasema unahama mpaka anataka kutoa machozi kwa sababu ulikuwa unampa kodi kwa wakati. Kwa nini? Kwa nini? Lakini sio huko kwenye kodi umekuwa tabu mpaka ukitangaza bwana nahama, mpaka mwenye nyumba anasema hivi, afadhali amenisumbua kweli kweli. Nini? Hebu sema Bwana Yesu, ninasimama kinyume na roho zote za laana, nazikataa kwa damu ya Yesu, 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 nazikataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa laana, ninakataa mateso, ninakataa mateso, ninakataa mateso, tunayakataa kwa damu ya Yesu, tunayakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa hiyo laana. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema naikataa kwa jina la Yesu. Sema.
Kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo anza kuweka bajeti kubwa, anza kuweka mipango mikubwa. Ukiwa na laana utakuwa unaweka bajeti ya shilingi 50,000 tu, lakini kuna wenzako wanaweka mipango ya milioni 10 huko kuendelea mpaka 100, wanaweka mikakati, wanaweka nini? Lakini kama hujashinda hizo laana, huwezi kuweka mipango mikubwa. Utakuwa na mipango midogo midogo. Mipango nini?
Mipango midogo midogo.
Mipango nini? Ni midogo midogo. Sasa hizi watu wengi wanafikiria kwenye pikipiki, wana sasa wanafikiria unaomba Mungu akupe basikeli. Unaomba nini? Nasema Mungu tu, yani mimi nikipata basikeli tu, nikipata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Bwana Yesu tusaidie. Rudia tena, sema Bwana Yesu tusaidie. Rudia tena, sema Bwana Yesu tusaidie. Hebu twende hapo Mithali 19 na mstari wa 7.
Ndugu zote wa maskini humchukia.
Ndugu zote wa maskini fanya
Humchukia.
Kwa hiyo kumbe ukiwa maskini unadharaulika mpaka kwenye familia. Unadharaulika nini? Hebu tuseme wote kwa pamoja, soma wote kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, soma.
Ndugu zote wa maskini humchukia.
Rudia tena.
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 Ndugu zote wa maskini humchukia.
Muulize mwenzako, unapendwa au umechukiwa? Tukuze sana. Ukiwa maskini unachukiwa, unafanya nini? Hata simu zako wakati mwingine zinakuwa shida sana kupokelewa. Kufanya nini? Kufanya nini? Bwana Yesu sana. Hata ukijitokeza msiba, ukijitokeza nini? Hata kama ni dada nini, utapika kule jikoni, utapika nini? Lakini utakuta mwingine pale ameweka tu kucha zake rangi, ameweka nini? Unasema mbona mdogo wangu ashughulika? Anakuambia ametoa chakula chote, ametoa nini? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tufike mahali tumwambie Mungu wa mbinguni tunatakiwa kuwa na hela. Hebu sema tena hela. Rudia tena, sema hela. Sema tena hela. Lakini sema yako ina wasiwasi. Sema yako inakuwa nini? Inaona yaani kama una mashaka mashaka, unasema hela zimekuwa ngumu sana. Lazima tuzifungue akili zetu, tuondoe habari ya ugumu. Tuondoe nini? Habari ya nini? Hebu sema ninatangaza hiyo akili yangu iliyofungwa inaona kama kila kitu ni kigumu. Sema nakataa hiyo roho. Sema nakataa hiyo roho. Sema nakataa hiyo roho. Umasikini wa ukoo, wa familia, wa kwangu mwenyewe, na ukataa, na ukataa, na ukataa. Sema watoto wangu watasoma. Sema watasoma, hakuna atakayerudishwa. Sema watasoma kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa. Sema maisha niliyopitia mimi ya mateso, ya magonjwa, watoto wangu hawatapitia. Na ikataa hiyo laana, na ikataa hiyo laana, na ikataa hiyo laana, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema nakataa. Sema laana inatuachia. Sema tena laana inatuachia. Ndio nilikutana na mmoja anasema mimi nilipita maisha magumu, nikaamua kuolewa, nikafikiri kwamba maisha yangu yatafanya nini? Anasema tena nilivyoolewa ndio imekuwa mbaya zaidi. Imekuwa ni? Imekuwa ni? Kwa hiyo kama hujashinda laana, hujashinda, utampelekea na mwenzako. Utampelekea. Wote mtaanza kubingirika kama tairi. Mtaanza kubingirika kama fike mahali tupambane na laana kisawasawa. Tupambane na nini? Tupambane na laana kisawasawa. Unaweza ukamaliza mikoa yote hapa Tanzania, kama kuna laana huwezi kufanikiwa. Utajaribu biashara zote, lakini kama hujashinda laana, nataka nikwambie kwamba kila biashara unaifanya italeta hasara. Ndio maana ni vizuri sana kuchunguza, na kabla wakati mwingine hujamsaidia ndugu yako, jaribu kuangalia yuko sawa yule. Kama yuko sawa, fika mahali mlete kwenye maombi, mlete kwenye nini? Mpige kwata kisawasawa, fungua ule ufahamu wake, ondoa kila aina ya laana, ondoa kila mtazamo sifuri. Wakati mwingine mtu anaweza kumpa hela, mtazamo wake ndio wa kushindwa, alafu unampa hela unataka aweze. Anaweza wapi? Bwana asifiwe sana.
Kushindwa ni mtazamo na kufanikiwa kuweza ni mtazamo. Kwa hiyo tukifika mahali kushinda umaskini, lazima akili yako ikubali useme kwamba mimi ni tajiri. Ukiamini kwamba wewe ni tajiri, utaanza kufikiri kitajiri, utaanza kutembea kitajiri, utaanza kuwaza kitajiri, utaona na mambo yanabadilika kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Hivyo unaweza kuona kwamba ni akili ya kawaida, huna kazi, una nini?
Kazi.
Alafu unaenda mwenzako anachoma miguu ya kuku pale, unakaa pale hivi. Unafanya? Unafikiri huyo mtu ana akili sawa? Lakini angekuwa na akili sawa sawa, angekopi pale. Angefanya? Mwenzangu anafanya nini? Na kesho naye anaanza kuchoma miguu yake. Anachoma.
Miguu ya kuku. Miguu ya kuku.
Bwana Yesu sana. Yaani unashindwa hata kuiga, ulikuwa na akili tu ya kuigilizia darasani, ya maisha unashindwa kuigilizia. Darasani ndio ulikuwa unapiga chabo, ameandika nini na unaandika. Leo kwenye maisha unashindwa kuchabo, unashindwa kufanya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu mtikise mwenzako, mwambie tubadilike bwana.
Badilike bwana.
Mkono wake na mimba, mtikishike mkono, mtikise, mwambie bwana tubadilike. Bwana Yesu sana. Unakuta leo unakuta mtu anauza kahawa, anauza nini? Unakuta watu wengi wamejirunda pale, hata wenye kahawa wanacheza tu draft, wanacheza. Alafu nakaa kidogo anasema, sisi tutakuwa na 1000 hata nauli nisaidie. Bwana Yesu sana. Sio sawa kwamba sisi watoto wa Mungu tuishi maisha ya kubahatisha. Sio sawa. Hebu sema tena, sio sawa. Maana baba yetu amesema ataiamuru kaskazini, ataiamuru magharibi, kusini, ije kwa ajili yako. Anasema kwa kwamba atawatetemesha. Kuna watu wanasema kwamba watatweta kwa ajili yako. Watatweta kwa ajili. Lakini ni lazima uwe na ni connected na Mungu. Tutashinda hizo laana zote, tutashinda hivi vifungo vyote, vitatuachia kwa ajili, vitatuachia kwa ajili nini? Ndio maana nataka kwamba ukiwa maskini utachukua mpaka na ndugu zako, utapata simu chache, utapata nini? Utapata nini? Kwa sababu kama nimeona bwana mmoja juzi hapa Morogoro amekufa, alafu watu wamekuja kujua siku tatu. Siku ngapi? Na mmoja kufanya nini? Kwa tajiri ingekuwa hivyo kweli? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na ukiwa maskini, wakati mwingine hata watu unajitenga tenga na wenzako, unajitenga. Alafu unatafuta kazi yako, unatafuta nini? Bwana Yesu sana. Tuachane, tunaepukana na ujinga. Tuepukane na nini? Tuepukane na nini? Lazima tufanye kazi kwa malengo. Kazi kwa nini? Tufanye kazi kwa nini? Maana nakwambia finally nini? Fanya kazi kwa nini? Usije ukafikiri mpaka kesho na kesho kutwa utakuwa na nguvu hizi. Kadri siku zinavyoendelea ndivyo energy inashuka. Nafanya nini? Bwana Yesu sana. Ndio maana hata kichwa chenyewe kinaanza kuweka mvi, kinaanza kufanya. Ina maana kinaanza kufanya nini? Kukataa, kusema bwana sasa bwana nani? Huu una nini ujana bwana basi ujana. Bye bye. Nini? Lakini sasa kumekuwa na ujanja mwingi. Una ujanja? Kumekuwa nini?
Ujanja mwingi.
Mwambie kwamba kuna ujanja mwingi hapa, lakini mwambie akiacha huo ujanja utakuta mwingine kichwa kizima ameshapiga bati. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sana. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amina.
Tusiishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Tukifika uzee itakuwaje? Hebu kujiuliza, jambo nini? Mwambie una ngapi sasa hizi? Jaribu kujiuliza. Utakuja kufikisha 60 hapo utakuwa una nguvu, utakuwa una nini? Au una nini? Ndio utakuja kulani watoto, utakuja kulani nini? Unasema mimi nime nani? Hata mnisaidia hata nini? Wakati mwingine hata madaftari yenyewe ndugu wako wanunuli. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atufungue macho, tuepukane na laana. Tuepukane na nini? Hebu sema Bwana Yesu, leo hii ile laana ya familia ya teso naikataa, naikataa, ya kudaiwa kodi ya nyumba, ya madeni, ya kutokuwa na hela, naikataa, ya kula kwa shida, naikataa, ya kupanga nyumba, naikataa. Sema fire! Sema tena fire! Pigie Mungu wako makofi. Maana leo wakati mwingine ukiangalia panakuwa pana upuzi kweli, panakuwa nini? Unakuta mtu mshahara analipwa 500,000, analipwa shilingi ngapi? Alafu anaenda kupanga nyumba ya 300,000.
Hivyo mtu ana akili? Ndio ujinga unaofanyika. Alafu asifikirie kesho yake, asifikirie nini? Hivi utapanga nyumba ya shilingi 50,000 au 100,000, alafu unaanza kuweka mikakati yako. Umepungukiwa kitu gani? Bwana sana. Sasa utamshangaa wewe, unakuta kwa mwezi unapata shilingi 100,000. Unapata shilingi ngapi? Au unapata shilingi 50,000, alafu unaenda kununua perfume ya 20. Akili. Unaweza sana. Utaweka malengo lini? Huo uso bwana kuupaka mafuta, nataka nikwambie kwamba utaupaka mpaka kwenye uzee. Mpaka kwenye nini? Tena kwenye uzee ndo hatari zaidi. Ndio nini? Ndio nini? Kwa hiyo wakati mwingine saizi waambie bwana, uso kaa likizo kidogo, wewe perfume kaa likizo kidogo, hii lipstick kaa likizo kidogo, subiria kwanza hapa, baadaye hapa, subiria nini? Unajua ukiwa na hela hata ukipaka lipstick hata inakaa vizuri, inakaa nini? Inakaa nini? Sasa una hela hapo umepaka nani? Si unaona kwa kituko tu. Inakaa nini? Haleluya! Sema nakataa hizo roho za umasikini. Sema nakataa hiyo laana. Sema nakataa hiyo mateso. Sema niachie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema nakataa hiyo roho ya umasikini. Sema iniachie haraka sana. Sema iniachie haraka sana. Sema iniachie haraka sana. Sema iniachie haraka. Sema natoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Piga Mungu wako makofi. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema lazima tupeane elimu hapa. Sema lazima tutoke kwenye hivyo vifungo. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudia tena, sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Nenda kwa mtu mwenye hela alikuwa amefanya nyumba, amefanya nini? Nyumba. Hapo amepanga, amefanya nini? Viatu tu alivyokuwa navyo amefanya nini? Anaweza akajaza kabati mbili. Anaweza akajaza nini? Ametengeneza stendi mbili, yaani vipanga hivi, vipanga hivi. Nikamwambia hivi kweli bwana utajenga kweli? Anasema kwani sasa hivi viatu vyote unavaa? Unajua wakati mwingine tunakuwa tunapenda kushindana mashindano yasiyokuwa na sababu ya msingi. Nguvu ya kwangu sio nguvu ya Nelson. Kwa hiyo kama na viatu 10 mimi nising'ang'ane kushindana naye. Nitalala na njaa, lakini mwenzangu asilale na njaa na maisha yake yakaendelea vizuri. Na hiyo wanawake ndio mnapenda sana kushindana. Unafanya nini? Mwenzako uko amekanga mahindi, harufu ya mahindi naona kanga. Unafanya nini? Sasa nataka nikwambie kwamba kesho unakushangaa umekwenda pumzi na kata. Pumzi inafanya. Mwenzako anaendelea tu vizuri. Sasa wakati mwenzako anakanga nani anakanga nani, wewe tuliza boli, piga tu hizo dagaa kwanza. Piga. Piga kwanza nini? Hizo dagaa waone kama amekushinda vile, kumbe unakula mazoezi, unakula. Unakula nini? Ukija kuwapita, unawapita kama wamesimama vile. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa na laana utashindana na kila mtu kwenye kula, kwenye kuvaa, kwenye kile utakuwa na maisha ya mashindano. Maisha nini? Mpaka wakati mwingine utaingia madeni ili waone kwamba bado uko vizuri. Usilazimishe life, mwambie mwenzako usilazimishe, wewe pambana nayo, itakaa sawa tu wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Haina sababu mimi nikakodishe suti ili watu waone kwamba ni ujinga. Ni nini? Ni nini? Sasa kuna maduka mengine wanakodisha viatu. Wanakodisha nini? Wewe kesho umeenda kukodisha hiki, yeye utasema yeye ana viatu vingi, ana viatu. Kumbe unakodisha, unafanya nini? Ile hela ungeibana ungenunua kiwanja wewe. Ungenunua nini? Tena sasa kuna viwanja hata ambapo unaweza mkaongea unalipa kidogo kidogo, unalipa nini? Unalipa nini? Hii unalipa kidogo kidogo. Kukaa kwako na kukaa kwenye nyumba ya kupanga pana utofauti, pana nini? Pana nini? Ukikaa kwako hata unaweza ukafanya mazoezi kidogo, hata kupalilia majani. Kwa nyumba ya kupanga utafanyia wapi mazoezi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya nyumba kwa kupanga unafanya wapi mazoezi? Bwana Yesu sana. Hebu sema tena Bwana Yesu tusaidie. Sema tena Bwana Yesu tusaidie. Sema tena Bwana Yesu tusaidie. Sema nimejitoka kwenye hizo laana. Sema tena nimetoka kwenye hizo laana. Sema nimetoka kwenye hizo laana. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, nataka nimalizie hapo tukamwombe Mungu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 Ni mstari wa 14 mpaka 30, lakini mimi naweza nisimalize. 25 ile 14 mpaka 30. Yesu akaanza kufundisha kitu kimoja. Palikuwa pana watu kama watatu. Hebu sema tena watu watatu. Basi akawagaia fedha. Sema akawagaia fedha. Kina kitu inaitwa talanta. Hebu sema tena talanta. Akawagaia. Akafanya nini? Akawagaia. Alipowagaia wale watu, huyu mmoja akafanya kazi kwa bidii akaiongeza. Akafanya nini? Kwa hiyo kumbe Yesu mwenyewe anataka sisi tuongezeke. Anataka tufanye nini? Nani tuongezeke. Huyu mtu wa pili naye akafanya kazi kwa bidii akaiongeza. Akafanya nini? Huyu mtu wa tatu kwa sababu alikuwa na laana umaskini. Alikuwa na laana nini? Laana nini? Ile hela ikumsaidie. Ifanye. Alipokuja Yesu akashangaa kweli. Akasema basi si ungewapa hata kwa watu wa riba, watu. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nakwambia leo usingemwiga basi hata tajiri anafanyaje ili ufanye vile? Yesu sana. Kwani ni dhambi nikamuuliza sasa bwana, hivi unafanya kazi gani bwana? Bwana mimi sina kazi bwana, hebu labda niko ujuzi fulani. Kwani ni dhambi? Bwana Yesu sana. Lakini kuishi maisha ya tabu sio sawa, sio? Ni rahisi sana kumkosea Mungu ukiwa na maisha Ni rahisi sana kufanya nini?
Ya tabu. Kumkosea Mungu.
Kwa sababu manunguniko yanakuwa karibu. Ulitaka kula umekwama kula, utakuwa unacheka. Ulitaka uende hapa mjini, uende hapa Umekosa na umekosa nini?
mjini.
Utakuwa na raha. Ndio maana leo ndoa nyingi zinakuwa hazina amani, shida ni uchumi, shida ni Lakini tukishinda na tungine hivyo ndani uchumi ukawa mzuri, uchumi ukawa nini?
uchumi.
Nataka nikwambie kwamba hata amani inakuwepo. Unafanya? Inafanya nini? Inafanya nini? Sema kwanza leo na mimi nakataa kuwa mama wa nyumbani, lazima nifanye kazi. Rudia tena. Bwana wengine mseme kwa nguvu. Unataka uwe mama nyumbani? Nakutana na jamaa atakupiga watoto watano mfululizo mpaka utachanganyikiwa. Tembea unaangusha mate. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apeswa sana. Lazima tuwe na uchumi mzuri. Sema tena uchumi mzuri. Ukawa na watoto wengi una kitu cha kula, wapa chakula. Unafikiri tu kinachotokea? Bwana Yesu sana. Na hapa mjini kila kitu ni gharama, kila kitu ni nguo zile za mtoto inatakiwa ufue, inataka sabuni. Na saizi sio maisha, sio kama lazima utapata sabuni ya 200 upate 700. Sasa utachagua ule mchana ununue na nini? Lazima tuamke sisi watoto wa Mungu tufanye nini? Alafu bado hapo hujapata fomu, hujapata nini? Alafu labda utataka na ya maji tena, unataka nini? Mungu wa mbinguni akusaidie sana mtu wa Mungu. Saizi tufike mahali, mimi nataka wote hapa leo tuandamane. Au tufanye nini? Tuandamane. Tufanye nini? Mpaka tunafika Jumapili hapo tunasema sitaki maskini mimi, sitaki maskini, sitaki roho maskini mimi, sitaki roho maskini, sitaki nini? Sitaki nini? Roho maskini. Hata ukiingia kwenye mtandao hauangalii maskini, hauangalii sijui mitindo, huangalii sijui wamesukaje nywele, huangalii sijui wamevaje nguo na nini. Unaangalia matajiri wamefanyaje. Bwana Yesu sana. Muulize mwenzako, bwana una nyumba umefanyaje fanyaje? Atakupa akili, atakupa nini? Atakupa nini? Tuachane na huo ujinga mwenzako amenunua viwanja viwili anasema tu hadi Freemason, yeye sijui ameongwa. Na sasa ungeongwa sasa. Eti tumekuwa na vitu vya ajabu kweli kweli. Yaani nataka wote tuwe maskini, wote tuwe. Bwana Yesu sana. Hebu sema leo maskini mimi naikataa. Sema leo maskini mimi naikataa. Sema leo maskini naikataa. Sema toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema toka haraka kwa jina la Yesu. Sema toka haraka kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitajenga nyumba. Rudia tena. Rudia tena. Sema imeandikwa. Nitajenga nyumba, nitakaa ndani yake. Nitajenga nyumba, nitakaa ndani yake. Sema sitajenga nyumba alafu akae mtu mwingine. Jipigie makofi. Ndio ahadi ya neno la Mungu. Ila penye laana nakwambia utajenga nyumba atakaa nini? Unajenga nyumba tu imeisha, unazindua tu unakufa, anakuja anakaa ndugu yako. Unakaa nini? Alafu naye namshukuru Mungu, anasema kabisa kwamba namshukuru Mungu, ilikuwa ni maombi ya muda mrefu sana. Ndio hata mimi niwe na nyumba. Ilikuwa ni Hivi na maana umekufa alafu mtu anakaa pale hata mshukuru Mungu. Kwa sababu Mungu amenionekania. Sasa unataka ujinga huo? Sema nakataa hiyo laana.
Nakataa hiyo laana.
Sema nitaondoka hapa nimeshiba siku.
Nitaondoka hapa nimeshiba siku.
Rudia tena.
Nitaondoka hapa nimeshiba Nitaondoka hapa nimeshiba Nitaondoka hapa nimeshiba siku.
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Nitaondoka hapa nimeshiba siku.
Sema sitakufa nikiwa na umri mdogo.
Sitakufa nikiwa na umri mdogo.
Maana bado sijamaliza kazi. Maana bado sijamaliza kazi. Pigie Mungu wako makofi, sema tunaishi. Sema sitakufa nisimulie matendo makubwa ya Mungu. Sema sitakufa nitaishi nisimulie matendo makubwa ya Mungu. Mwambie kile kiwanda bado, ule mpango bado, ile mipango yangu bado sijakamilisha. Sema itakamilika kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Wakina Ibrahim hawakufa wakiwa na umri mdogo. Wakina Daudi hawakufa wakiwa na umri mdogo. Walikufa walikuwa wameshiba siku. Sema walikuwa wameshiba siku kwa sababu walipata akili ya kumtumikia Mungu. Na ukipata akili ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika. Utakuwa ni mtu wa tofauti. Utakuwa ni mtu wa tofauti. Hutafanana na watu wengine. Sema sitafanana na watu wengine. Sema na mipango yangu itaenda sawa. Wakati wengine wanapoteza muda kwenye ma TV, wakati wengine wanapoteza muda sijui kwenye kuchati kule, wewe utapoteza muda wako kufikiria habari ya maisha yako ya baadaye na habari ya kumpendeza Mungu wa mbinguni. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amesema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ukimwabudu Baba katika roho na kweli, maisha yako hayatakuwa vile vile. Lazima nguvu ya utajiri wa Mungu itaambatana na wewe. Sema leo napokea nguvu ya utajiri. Sema leo napokea hiyo nguvu ya utajiri. Sema na naukataa maskini. Sema maskini utoke kwenye familia. Sema utoke kwenye macho. Sema utoke kwenye akili yangu. Sema na usambaratisha. Sema na usambaratisha. Sema ninausambaratisha. Sema ninausambaratisha. Kuanzia leo nakataa kufanya kazi kwa bidii alafu hamna matokeo chanya kwenye maisha yangu. Ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya aina yoyote inayokula hela zangu, sema naiapisha, toka haraka kwa jina la Yesu. Sema toka haraka kwa jina la Yesu. Sema waka moto haraka. Sema teketea haraka. Sema teketea haraka. Sema niachie kwa jina la Yesu. Roho ya madeni, kama tumefunga ndoa leo ivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa naivunja na hiyo maskini, ninavunja hiyo ndoa ya madeni. Sema ivunjike haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema hiyo ndoa imevunjika. Rudia tena, sema ndoa hiyo imevunjika. Sema tena, hiyo ndoa imevunjika. Hakuna mtu aliyofanikiwa bila kushinda hizo roho za umaskini na kujiona kwamba yeye amefanikiwa na kujiona kwamba yeye ameinuliwa juu na kuanza kufikiria mipango mikubwa. Inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Inatokea kwa nini? Ndio maana Petro anauliza swali, anamwambia Bwana, sasa mimi nimeacha, alikuwa mvuvi. Anasema Bwana, mimi nimeacha kazi, nimekufuata, nitapata nini? Akauliza. Sasa na wewe tumemchagua Yesu, lazima tukae naye chini tuzungumze, tumwambie wapi shida, wapi nini, wapi nini? Maana hakuna aliyokuchagua akawa maskini. Kwa nini mimi napita katika maisha ya namna hii? Kwa nini? Atakwambia shida iko mahali fulani. Gideon alipouliza akasema hivi, umesema mimi ni shujaa, mbona tuna nini? Baba zangu wamekuwa tunaishi katika hali ya maskini, alafu tunakaa katika, anasema hivi, anamwambia ndo yule anamwambia Bwana, shida ni madhabahu ya babako. Alipopata jibu, madhabahu ya baba eh. Akasema nifanyeje? Akamwambia chukua ng'ombe mwenye miaka nani 7. Nenda akaivunje ile madhabahu alafu ujenge madhabahu. Akaenda pale huyo moja kwa moja akaenda usiku kwa sababu akuogopa wale. Na wakati mwingine nenda usiku. Nenda nini?
Usiku.
Eh, unaenda usiku unasema baba, kumbe ndio umenisababisha namna hii. Unaivunja vunja ile madhabahu.
Amina.
Ukivunja vunja ile madhabahu watakuchukia kule, lakini kesho na kesho kutwa Unaibuka.
Unaibuka. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Roho ya uoga Gideon ikatoka, akawa shujaa. Na pale ukienda mbele kidogo unakuta wakateka nyara, akawa tajiri Gideon, yaani akawa tajiri muda mchache sana. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tufike mahali tumuulize Mungu, shida iko wapi? Shida iko wapi? Angalia kwenu mnakufa mapema, mnakufa nini? Sio sawa. Nataka kwamba unao utakufa mapema, utakufa nini? Utakufa nini? Utakuta kwenye familia nyingine mnasumbuliwa na nini na kisukari na nini? Shughulikia mapema, na yeye ni magonjwa ya laana, ni mojawapo roho za umaskini. Roho za nini?
Na umaskini.
Roho za nini?
Umaskini.
Matibabu yake sio rahisi, sio nini?
Sio rahisi.
Sio nini? Sio rahisi. Wakati mwingine italeta gharama, hata ukienda kwa watu utakuwa mzigo, utakuwa nini?
Mzigo.
Kwa sababu utataka vyakula vya tofauti na wengine, utaleta nani? Yaani utatabisha watu, utaleta nini? Uzuri hapo tuna nini? Tuna mkufunzi hapo wa nani, lakini muda hautoshi, ningempa angekuelezea kidogo. Hebu mpigeni makofi. Utatabisha nini? Utatabisha watu. Kwa hiyo tufike mahali tukatae hizo laana za namna. Tukatae nini? Tukatae nini? Tukatae, tumwambie Mungu, mimi sitaki laana za namna hiyo kabisa kabisa, sitaki maisha ya shida, mimi siyataki, nataka nitembee kifua mbele. Nitembee nini? Nitembee nini? Kifua mbele. Na huwezi kutembea kifua mbele wakati hauna hela. Ndio maana Suleiman akasema pesa ni jawabu la mambo.
Yote.
Ni jawabu la mambo.
Yote.
Ni jawabu la mambo. Ukiona watu wanakaa mahali kikao, pesa inahitajika ni, lakini kama pesa ingekuwa imekamilika kile kikao kisinge nani, hata kisingekaliwa, wangeingia tu kwenye manunuzi moja au kwenye utendaji. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu hamna, wanakaa kikao kuchukua wazo la huyu, kuchukua wazo la huyu, ili pesa ifanye nini?
Ipatikane. Ipatikane.
Ipatikane. Kwa hiyo na wakati mwingine chukua na mawazo kwa wenzako ili uwe na hela. Hebu sema tena hela. Sema tena hela. Sema tena hela.
Hela.
Sema tena hela.
Hela.
Sema tena hela.
Hela.
Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hata leo wengi hapa unaona hawajasuka. Sio kwamba nani wamependa. Nimesema baadhi, nimesema walitamani wengine waende lakini hawajafanya nini?
Hawana hela.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba kuanzia leo ukishughulika vizuri, ukishughulika nini? Ukishughulika nini? Utagombana na mume wako kwamba nywele zinakatika. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Utagombana na nini? Kwamba nywele zinafanya nini? Zinakatika. Nasema si nataka niende nikaoshe, nakwambia nakuletea ikipande la foma, kipande. Unaanza sio hii, sio hii, sijui inatakiwa sijui shampoo, sijui nini. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini sasa kama mama uko vizuri, utagombana, utaleta vita kwenye nini? Utaleta ugomvi. Ndio maana nataka niseme kwamba wote tupambane tuwe na hela tu. Tuwe nini? Unaenda pale unatengeneza nani? Unatengeneza vizuri. Unakaa vizuri. Unakaa nini? Unakaa vizuri. Anafika pale baba akuta pale anataka nini? Mwambie baba kunywa hata soda, kunywa hata nini? Kunywa hata nini? Baba anapiga na nani, anapiga nani, anapiga simu. Hata wakati unaweza ukamtoa tauti hata nani, ukamtoa hata tauti mwenzako. Unamtoa? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Inaendelea kutengeneza nini?
Mahusiano mazuri.
Pigia Mungu wako makofi. Ndio maana umaskini wa kuchukia, sema nachukia umaskini. Sema na ukemea kwa nguvu zote. Sema uniachie haraka sana. Sema uniachie haraka sana. Sema uniachie haraka sana. Sema hizo roho toweka haraka. Sema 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 niachie haraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna bwana mmoja alitoka Moshi, akatoka wapi? Amekuja hapa akawakuta wenzake hapa, akawakuta nini? Akapambana pambana, alikuwa nadhani kazi yake kushusha nini? Napiga viatu rangi, napiga viatu. Kidogo akanunua uwanja, akanunua nini? Akanunua uwanja. Kidogo akajenga. Akaona ni sawa, hiyo ni jambo la kawaida. Jambo la nini? La kawaida. Ameenda akanunua uwanja wa picha. Akanunua. Akaanza kusema hivi, hamna huyu nani hapa kutakuwa na uchawi, kutakuwa na nini? Kutakuwa na uchawi, kutakuwa na uchawi. Wakanifuata, wakanifuata. Akasema hii haiwezekani bwana. Hii bwana, mtu anafanya hivi kazi tu ya shushaini tu, alafu anunue uwanja, anunue uwanja. Nikamwambia nasema huu utakuwa ni uchawi. Sasa kama wewe huu ni uchawi umemsaidia. Sasa si ndio ufuate huo uchawi basi ili utoke nyumba ya kupanga. Tuachane na akili ya kurudishana nyuma, kurudishana nini? Ya kurudishana nini? Kwa hiyo roho za kuvunjana moyo, sema tunazikemea zote, hazitakiwi zionekane kwenye maisha yetu. Sema nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Muulize mwenzako, kweli mara ngapi umesema mwenzako ni Freemason? Mara ngapi umesema mwenzako kwamba ni Freemason? Mara nyingi. Kwa sababu ya umaskini. Hii. Yaani ukiwa maskini mwenzako akiinuka unaanza kuona nini?
Mwenzako hapa anashuhudia kusema na viwanja viwili naye. Piga magoti chini, mwambie Mungu, na mimi kama wewe umemtendea huyu, na mimi nitendee.
Amen.
Kuliko kutoka hapo kaanza kuzua zote. Bwana Yesu sana.
Amen.
Utakuwa ndio unazidi kujimaliza kwa maskini kabisa. Unakuwa nini?
Maskini kabisa.
Unakuwa nini?
Maskini kabisa.
Hebu sema leo, Bwana Yesu nipe roho ya utajiri.
Bwana Yesu, nipe roho ya utajiri.
Sema tena, nipe roho ya kufanikiwa.
Nipe roho ya kufanikiwa.
Sema tena, nipe roho ya kufanikiwa.
Nipe roho ya kufanikiwa.
Sema ninaikataa roho ya umasikini. Kwa hiyo kuna miaka kufikisha inatakiwa ukae upumzike. Ufanye nini? Lakini ukiwa maskini utafanya kazi mpaka nani, mpaka utakufa. Ukizidiwa sana watu wakishindwa, utakupeleka kwenye nani? Kwenye kambi ya wazee kule. Wewe unataka ujinga. Ndio maana ukienda kupanga nyumba wanakuuliza una miaka mingapi? Anapiga meza kwa kuna miaka, maana anajua kuna miaka huwezi kulipa kodi ya nyumba. Tuamke, tufanye nini? Tufanye nini? Alafu anakuuliza unafanya kazi gani? Anakuuliza kabisa, unafanya kazi gani? Alafu una miaka mingapi? Anakuuliza. Anakupiga mahesabu, hii kazi yake hii anaweza akalipa nini? Anaweza akalipa nini? Sasa unataka ujinga. Muulize atakugeukia, mwambie unazaa. Bwana sana. Kwa hiyo kama unazaa basi unatakiwa uwe na uchumi mzuri. Lakini kama ni tasa, uchumi wako unakuwa mbovu, unakuwa nini? Kwa hiyo huyo aliyozalisha hata ukiangalia ile ongea yake, yani amechangamka, yani anashukuru, yani anaonyesha hata moyo wa shukrani. Ukiangalia yule mwenye tano yule, ukiangalia ile maneno yake, anasema kwamba akaenda akafanya kazi kwa bidii, akaizalisha, akapata zingine tano. Huyu mwingine wa mbili naye akapambana kwa bidii, akapata zingine mbili. Zikafika ngapi? Nne. Kwa hiyo hata walipokuwa wanawakilisha pale, wanasema bwana, ile faida bwana ndio hii hapa. Kwa furaha. Lakini msikilize yule ambaye hajazalisha. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukitembea na roho ya maskini, nataka nikwambie kwamba huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na nini? Kwa hiyo Yesu kwa kusema hayo anataka wote hapa tuzalishe ili tufanikiwe. Kwa hiyo kile alichokupa kile ukikitumia vizuri kinaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Lakini ukikipewa hicho kitu ambacho kipawa amekupa usipokitumia vizuri hakileti matokeo chanya kwenye maisha yako. Sema leo mimi ninakwenda kuzalisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninaikataa roho ya utasa. Hamna mtu aliyeokolewa na Mungu akae tu kwenye kiti hapo. Umeokolewa kwa makusudi na Mungu wa mbinguni anataka akutumie ili kuzilisha utukufu wake. Kwa hiyo ukikubali tu na kutii, mema ya Mungu anaweza kuambatana na wewe, lakini usipokubali utaendelea kubaki hivyo hivyo. Hebu sema leo mimi nimekubali hiki kipawa nilichopewa, sema nakifanyia kazi kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kufanyia kazi. Sema tena nakwenda kufanyia kazi. Twende tuangalie kwamba huyu jamaa nani? Endelea.
Akaja yule aliyepokea talanta tano akaleta talanta nyingine tano akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta tano.
Akaleta zingine tano akasema,
Tazama talanta nyingine tano nilizopata faida.
Nilizopata faida.
Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema.
Akamwambia, vyema mtumwa mwema. Hebu sema tena, vyema mtumwa mwema.
Na mwaminifu.
Twende. Na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Sasa ulikuwa mwaminifu kwa machache hayo, hii talanta tano umeweza kama nitakuweka Mungu, nitakuweka juu nani, juu ya mengi.
Ya mengi.
Kwa hiyo kumbe unapoitumia Mungu amekuwa anakuweka juu, alafu na mengi anaweza kufanya nini? Twende.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye anazaa anaingia katika furaha ya Bwana wake. Lakini mtu ambaye amekaa kwenye roho ya maskini hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na nini? Anamlaumu kila mtu. Anamlaumu nini? Wakati mwingine unaweza kumchukia hata mtu bila sababu. Yaani unamchukia chuki kweli kweli. Chuki ni? Kwa sababu gani? Ya maskini. Anasema, mimi simpendi tu, simpendi. Amekosea nini? Mimi simpendi. Muulize mwenzako unanipenda? Anasema
Anacheka. Anacheka.
Hebu ameweza kunakataa umaskini. Sema na nakataa umaskini. Sema aliyozalisha yule anaambiwa nani, mtumwa mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa hiyo kumbe unapozalisha unaingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini sio unakaa kanisani hapa Hutaki hata kuhubiri watu kuwaleta kwa Yesu, hutaki hata kutoa hela ya ujenzi, wewe tu kazi yako ni kusema watu. Unabarikiwaje? Huwezi kubarikiwa. Lakini ili kusudi ubarikiwe, hakikisha unafanya kazi ya Mungu. Hebu sema tena, kazi ya Mungu kwa bidii. Jipigie makofi, sema nafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ehe, ruka hapo twende huyo mwingine wa mbili huyo.
Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida.
Akasema, uliweka kwangu talanta mbili. Tazama talanta mbingine mbili hizi hapa.
Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema
Vyema mtumwa mwema mwaminifu.
na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja yule aliyepokea talanta moja
Akaja yule, akaangalia yule maskini ana maneno mengi, hata maelezo yake yalikuwa marefu kuliko wengine wote.
Kabisa.
Maelezo yake nini?
Mengi.
Yalikuwa maelezo yake ni marefu kuliko wengine wote. Mwambie kumbe maskini ndio maana nilisema anakuwa na maneno Si tumesoma kwenye nani?
mengi.
Kwenye mstari?
Ndio.
Maskini anakuwa na maneno nini?
Mengi.
Akija kwako atapiga porojo hapo, wewe atapiga porojo haya kweli kweli hapa nini? Hapo baadaye anakuambia una shilingi 2000 hapo ni azima. Yule hata kulipa, maana ana muda wa kupoteza. Hawezi kufanya.
Hakulipi.
Lakini yule mtu atakayekuja tu, bwana habari za nini bwana, Amina, mnaendaje? Mmeamka vizuri? Hebu nisaidie 2000, mpe, atakulipa wewe. Atafanya? Atafanya nini? Amekuja pale dukani kwako, amekaa pale lisaa zima, amekunywa na soda, amemaliza, anaeleza shida, usimpe. Usifanye?
Simpe.
Hata kulipa, maana anapoteza muda. Anafanya nini? Anapoteza poteza nini? Yeye anapoteza poteza muda. Neno la Mungu anasema tukiukomboa nini? Tukiukomboa nini? Tukiukomboa nini? Wakati. Ndio maana mpaka kuna mfano wanasema kwamba bwana mmoja alienda kuazima jamvi pale, amekaa pale akanywa chai, akala paka na ugali. Akaja mwingine, bwana tukupe chai, akakataa. Akamwambia mimi nilikuja tu nilikuwa na shida na jamvi lakini jamaa ndo ananiambia kitu sana, na mimi ndo nilikuwa nimekuja kuazima hilo hilo. Akamwambia umeshachelewa, hata kama ulikuwa umefika mapema. Umeshafanya? Umeshafanya nini? Mwambie mzee, acha maneno mengi, acha nini?
Acha maneno mengi.
Maneno machache kazi kubwa. Maneno machache kazi kubwa. Kazi kubwa. Bwana Yesu sana. Yesu tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo baba. Kwa hiyo hao waliozizalisha walikuwa na maneno machache. Walikuwa na maneno mengi. Twende kwa huyo nani? Kwa huyo mjinga huyo, twende.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja.
Yule aliyopakia talanta moja akasema, Bwana,
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu,
nilitambua kwamba wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya, Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Nikaogopa, nikaificha talanta yako katika ardhi.
Tazama, unayo iliyo yako.
Unayo iliyo yako.
Yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda,
ulijua navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya.
nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba,
Ilikupasa kutoa na pesa yako kwa wape watoa riba.
riba, Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Ningekuja mimi ningepata iliyo yangu na faida yake.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta.
Mnyang'anyeni. Unasema fanya?
Wamnyang'anye.
Ndio maana mwishoni akamalizia anasema mwenye nacho ataongezewa, asiyokuwa nacho
Anaongezewa. Na kile alichonacho ananyang'anywa.
Ukitembea kwenye laana hata kidogo unafanya nini?
Ananyang'anywa.
Unafanya nini? Utakaa ule vizuri, utakaa nini? Ukipata hela tu lazima uumwe. Lazima ufanye nini? Unajitibu wewe, ikishaisha hela unapona. Unafanya nini?
Napona.
Unapona. Wakati mwingine inaweza kutokea hivi ukaumwa, unakopa wewe, ukirudi hapo unaweza kulipa madeni. Unaweza kulipa nini? Madeni. Ukimaliza tu madeni unaumwa tena. Unaumwa nini? Wewe unataka ujinga? Ah, muulize unataka ujinga? Alafu hauna hata bima, hauna hata nini?
Bima.
Unafanyaje? Unasema Bwana Yesu, muulize una bima? Mwambie zalisha. Mwambie tena zalisha. Hujaletwa kwa bahati mbaya. Hujaokoka kwa bahati mbaya. Hujaletwa hapa Mfalme kwa bahati mbaya. Umeletwa kwa makusudi. Umeletwa kwa nini? Ili unisaidie ufanye. Unifanyie. Lakini sio unitese, sio fanya. Sio Kuja kanisani shida, kuja kanisani Kutoa ni shida, ni nini?
Shida.
Kuhubiri ni shida, ukiambiwa imba shida, ukiambiwa kesha ni shida, sio mateso. Sema nakataa uokozi. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nazalisha.
Nazalisha.
Sema tena nazalisha.
Nazalisha.
Sema tena nazalisha. Jipigie makofi. Jipigie tena makofi. Sema ninazalisha jina la Yesu Kristo. Sema tunazalisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo.